Wafanyabiashara wa chakula soko la Kigamboni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwapatia elimu ya fedha pamoja na kuwaongezea uelewa wa jinsi ya kunufaika na mikopo ya halmashauri kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wameeleza kuwa wamekuwa wakiathirika na mikopo kutoka taasisi binafsi, ikiwa ni pamoja na kufilisiwa mitaji yao, huku pia wanaume ambao sio vijana wakiomba nao kutazamwa kwenye mikopo ya halmashauri.
Kwa kweli mimi nasema hii mikopo ya mtaani sio kwamba inatusaidia. Hii mikopo ya mtaani inaturudisha nyuma. Kwa sababu unachukua hela ufanyie hivi, mwisho wa siku tena unajikuta ile hela inakuwa na mauzauza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hii mikopo mimi nasema haitusaidii. Serikali kama serikali ituangalie sisi wajasiriamali wadogo, itukoposhe kwa mfumo mwingine.
Sawa, serikali inatoa mikopo hiyo kwa wakina mama na watu wengine walemavu, lakini imewasawa wakina baba. Jua wakina baba na wenyewe ni wahitaji, sababu na wenyewe ni wapambanaji.
Kwa maana mikopo wanapokuja kutuhamasisha, wanatuhamasisha vizuri, baada ya siku inakuwa vibaya.